Utazama vipi uchumi huu wa Tanzania kwa miaka 25 ijayo? Pengine utakuja kwenye uchumi ambao wengi wanauita uchumi wa fedha mfukoni, kwa sababu wananchi wengi wanapoelezwa takwimu za uchumi kukua, wanasema uchumi unaokua ni wa nani? Kwa sababu sisi wa kwetu mifukoni hatuoni ukikua.
Unajua, mfano mtu akisema kwamba uchumi umekuwa mfukoni, sisi hatuoni, ni mjadala. Nilikuwa naambia mtu mmoja kwamba hebu angalia takwimu, kwa mfano wakati Mheshimiwa Rais anaingia madarakani, sim banking, yani watu ambao simu zao zilikuwa na account ya benki walikuwa milioni 32. Miaka mitatu wakafika milioni 52 point. Inawezekana mabadiliko haya ya uchumi hayajapunguza umaskini kwa kiasi cha kutosha, lakini hivi ni baadhi ya vitu tu ambavyo vinakuonyesha kwamba hapa kuna kitu fulani ambacho kimetokea. Mauzo kwa mfano, biashara. Maana tuzungumza uchumi, tuzungumza biashara. Biashara zikiwepo katika hali ya kawaida, maana kuna watu wanapata pesa katika hali ya kawaida. Mheshimiwa Rais wakati anaingia tulikuwa na mauzo ya nje na ndani takriban dola bilioni 17, miaka mitatu na kidogo tumefika dola bilioni 31. Maana yake biashara imekuwa kwa kiasi hicho. Biashara hii ni biashara ya nje peke yake imekuwa kwa kiasi hicho. Sasa tafsiri yake ni kwamba kuna watu katika hii biashara wanapata pesa. Sasa ni kwa kiasi gani na kinatosha wakitoshi ni mjadala. Kwa tukitazama kwenda 2050, tunafikiria kwamba pengine uchumi wa Tanzania uweze kuwa na uweze kipato kiweze kuongezeka pengine takriban zaidi ya mara 4, kwa sababu miaka 25 iliyopita kiongezeka mara 4, kwa walau kifike zaidi ya 6,000. Na tukizungumza kufika zaidi ya 6,000 tunazungumza kuwa na uchumi wa zaidi ya dola bilioni 700, kwa sababu idadi ya watu watakokuwa mwaka 2050 ni zaidi ya watu milioni 120. Kwa watu milioni 120 kwa 6,000 per capita unapata zaidi ya 7,000. Sasa 7,000 unatazama ni uchumi wa kiasi gani katika sasa? Ni nchi gani yenye uchumi wa kiasi hicho katika sasa? Hii bilioni 700 ni zaidi ya uchumi wa Afrika Kusini takriban mara mbili, takriban mara mbili ya uchumi wa Afrika Kusini. Kwa picha gani unaipata? Picha unaipata ni kwamba ukiskani juu South Africa ukaiangalia miundombinu ya reli, ya barabara, huduma za afya, elimu na kadhalika, ndio unaiona assignment tulionayo katika miaka 25 ijayo. Afrika Kusini wanazalisha umeme zaidi ya megawati 60 leo. Kwa hiyo unaiona picha hiyo.
One on One. One on One with Charles William.